Kuna kelele nyingi nimekuwa nikizisikia kwa baadhi ya wazazi wakilalamika michango. Anapoenda shuleni anadaiwa mchango. Kuna mchango wa madawati, kuna mchango wa chakula, wengine michango ya aina mbalimbali ambayo imekuwa ikitolewa, ambayo kwangu mimi ninaiona hii ni kero, kwa sababu tuliondoa karo au ada kwa watoto wa sekondari ya shilingi 20,000 kwa sababu ilikuwa ni kero. Lakini sasa hivi naona kama inarudishwa kinyume nyume. Wapo wanafunzi, kwa mfano kuna shule moja nimeshawaeleza, wao wanajua, wanatakiwa kuchangia kila mwanafunzi 50,000 kwa ajili ya jengo la maabara. Ziko shule, hata shule za msingi, unakuta mtu anatakiwa mwanafunzi achangie shilingi 5,000, ziko zingine mpaka 30,000 kila mwezi. Jana nilikuwa nasikiliza Tabora kwenye TV, wakina mama wanalalamika wanadaiwa shilingi 15,000 hadi 20,000, 25,000 mpaka 30,000 kwa mwezi kwa ajili ya chakula cha watoto waliofaulu kwenda pale. Sasa hatuwezi tukaenda kwa utaratibu huu. Hatuwezi tukaenda kwa utaratibu huu. Na ndio maana nimewaita waziri anayehusika na elimu pamoja na waziri wa TAMISEMI anayehusika na tawala za mikoa. Nimewapa maelekezo kwamba kuanzia leo iwe ni marufuku na wakalisimamie hili. Michango, sitaki kusikia mwananchi yoyote mahali popote akilalamika kwamba mtoto wake amerudishwa shule kwa sababu ya michango. Na walimu wote mahali pote walipo wasishike mchango wote wa mwanafunzi, uwe wa maabara, uwe wa madawati, uwe wa nani, wasishike mchango kutoka kwa mwanafunzi. Michango kama ipo, kama kuna mzazi atakuwa na interest ya kuchangia, atapeleka kwa mkurugenzi. Mkurugenzi yule kama anataka kutengeneza madawati, atatengeneza madawati, ataipeleka kwenye shule inayohusika. Sio mwanafunzi ameenda shuleni akarudishwe kwa sababu hajatoa mchango wa dawati. Sio mwanafunzi ameenda shuleni akarudishwe kwa sababu hajatoa mchango wa chakula. Sio mwanafunzi ameenda shuleni akarudishwe kwa sababu hajatoa mchango wa maabara. Na ndio maana nimewaeleza mawaziri wanaohusika, lakini kwenye hili liwe reflected kwa wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya, wakurugenzi wote nchi nzima. Mimi siku moja nitakaposikia mwanafunzi amerudishwa shule, awe shule ya msingi, iwe sekondari, iwe wapi, kwa sababu hajalipa mchango wa chakula, mchango wa dawati, mchango wa nani, nitaanzia kuanzia huko juu, kuanzia mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya, mkurugenzi, ofisa elimu, mkuu wa shule, wote wataondoka. Kwa sababu tumefika mahali sasa hatuwezi tukakaa tunazungumza tu, ni lazima tuanze kuchukua action. Tumesema elimu bure. Elimu bure haiwezi ikaja tena kwa mgongo mwingine ikawa elimu pesa. Tumeweka utaratibu kwamba kuanzia shule ya msingi mpaka sekondari form 4 hakuna kulipa ada yoyote. Lakini sasa hivi michango ni ya kila aina. Saa nyingine wanajiwekea utaratibu kwenye shule. Sisi wote tumesoma shule kwamba lazima uje na shilingi 60,000 au 100,000 ya uniform. Sisi tulijua kwamba uniform za shule wakati wa junior instruction wanakupa rangi, kama ni rangi ya kaki au rangi ya suruali au rangi ya sketi, wanasema rangi yetu ya shule ni hii. Ni jukumu la mzazi kwenda kujishonea, anamshonea mtoto wake na uniform, full stop. Lakini unakuta uniform zinapangwa kwa bei, halafu unaweza ukakuta huo ni mradi wa mwalimu, labda mke wake ndio mshonaji au anatenda yake mahali fulani, ndio wanakuja kushona uniform za wanafunzi wote. Gharama inakuwa juu kwa sababu wanataka kuweka cha percentage. We don't want this. Kwenye shule za private we don't care, lakini kwenye shule ambazo zinaitwa government school, ninatoa wito kwa walimu wenzangu, sitaki wawe tempered kiasi hiki. Tunatoa kila mwezi, tulikuwa tunatoa bilioni 17.777 kila mwezi kwa ajili ya elimu bure. Kila mwezi tunatoa.
Tumeongeza, tunatoa bilioni 23.875 kila mwezi. Na baadhi ya pesa hizo tunazozitoa ni zile ambazo zinatumika kama posho maalum za uongozi kwa wakuu wa shule, waratibu wa shule na kadhalika. Wanalipwa posho pia maalum katika kusimamia haya. Sasa unapokuta haya hayasimamiwi, wanaanza tena kuombwa watoto michango ya ajabu ajabu. Hili siwezi. Kwa hiyo nimemweleza waziri na waziri mwenzake, kwa sababu ndio wanashughulikia elimu, wakalisimamie hili. Lakini kwa taarifa hii mkawaeleze wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya, wakurugenzi. Nikisikia kuna shule katika wilaya fulani ambayo watoto wanarudishwa kwa sababu hawajachangia kitu fulani, huyo mkurugenzi ajihesabu hana kazi. Na hii waanze kutekeleza kuanzia leo. Maofisa elimu wote wakasimamie hili, wanalipwa kwa ajili ya kusimamia. Hatuwezi tukawa tunatoa elimu bure halafu tutengeneze kero kwa ajili ya watoto ambao tunataka wasome. Tunajua enrollment ya watoto imekuwa inaongezeka. Hizi ni challenges ambazo ni lazima tuzibebe sisi kama serikali, lakini hiki kisiwe kisingizio kikawa sasa ni demotivation nyingine ya kuwazuia watoto kwenda shule. Sasa hivi watoto wameanza kuacha kwenda shule kwa sababu ya michango hii inayotolewa tolewa. Sasa waziri kalisimamia hili, hili ndio nataka mkafanye. Lakini na hili natoa wito kwa wakuu wa mikoa wote, kama yupo mkuu wa mkoa niliyemsimamia, niliyemteua mimi, akasimamie hili. Kama kuna mkuu wa wilaya niliyemteua mimi kwa saini yangu, akalisimamie hili. Kama kuna mkurugenzi, halafu kwa nini mkurugenzi wilaya yako ikose madawati? Na wewe ni mkurugenzi, unakusanya, una vyanzo mbalimbali vya kukusanya pesa kwa wazazi wa hawa watoto. Sasa watoto kwa sababu ya shida ya shule wasitumike kama mitaji. Wewe Kasulu huko, uende Kasulu, kule Kasulu. Mtoto wa kule Mabamba, mzazi wa Mabamba atakuwa analipa 30,000 kila mwezi, ataweza?
Sio rahisi, Mheshimiwa Rais.
Hata kama ni 20,000 kila siku. Uende kule kule Delta kule ulikoenda siku ile, ukaonyesha machungu yako, na mimi nakupongeza kwa kuonyesha machungu. Watu wa kule kweli watakuwa wanalipa 20,000 kila siku, hata kama ingekuwa 5,000. Maana yake tunataka wale watu wenye maisha ya chini, Watanzania wenye maisha ya chini waendelee, hata elimu tusiwape. Sasa hili siwezi nikakubali mbele ya utawala wangu. Kwa hiyo mkalisimamia hilo na mkawe wakali, na yoyote atakayekuwa na anakiuka haya maagizo, wale ambao wako chini ya uwezo wenu fukuzeni. Sasa tumewapa haya mamlaka, wewe ni waziri, wewe ni waziri, wale walio chini ya mamlaka yenu kachukueni action, ili kusudi hii iwe lesson kwa watu fulani fulani ambao wanataka kuitumia hii. Tunawalipa mishahara, tunalipa nini, halafu wanataka tena zingine huko, ambaye hawezi akasimamia hili. Sasa aache hiyo kazi. Wanasingizia visingizio kwamba mtu akija anakaa wanashinda njaa sana. Mtu yuko kilomita 1 kutoka nyumbani kwake, kwa nini alazimishwe kwenda kunywa uji shuleni? Anayetaka watakusanyana wao wenyewe wazazi, watatafuta hata mtu wa kuwapikia. Kwa nini wao wahusike walimu? Mimi nilikuwa nakaa kilomita 8 kutoka shuleni kwenda shule, lakini tulikuwa tunatoka asubuhi tunarudi jioni saa 9, saa nyingine saa 10 bila hata kula. Lakini saa nyingine mwenye uwezo anaenda na tukiporo twake. Lakini mimi siwazuii wazazi wanaoweza kujiorganize kwa ajili ya kupika chakula shuleni. Mimi I have no problem. Lakini pasiwe na ulazima wa kumlazimisha mwanafunzi kwamba lazima achangie.